Mzee wangu.
Safi, niambie.
Kama kawa.
Inakuwaje?
Bwana, fainali imemalizika na mmeibuka na ushindi wa goli 1-0. Labda unazungumzaje? Maanake maneno yalikuwa mengi sana kabla ya mchezo. Sasa
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuchukua kombe la ligi kuu na kuchukua kombe la FA. Hilo ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mwana Simba alikuwa analiomba hilo. Lakini kwa upande wangu mimi sina kingine zaidi za kuwapongeza wachezaji na benchi la ufundi na wana Kigoma wote kiujumla. Yaani nikiongea Kigoma naongea Kigoma yote kama jinsi ilivyo. Nimependa sana, nimependa kwa ushirikiano wao kwamba wao ndio wametufanya mpaka sasa hivi sisi tumekuwa hapa. Mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, tusonge mambo mengine, ila nina ujumbe mzito nataka niuache hapa leo. Mimi kama mimi Bigi, unajua maisha hayana kuigiza. Maisha hayana kuigiza. Mimi ninachozungumza Bigi kama Bigi, mimi sio Simba, nimetumwa na Simba. Naongea mimi kama Bigi. Nilikuwa nampa ujumbe mzee Mpili kama yeye fundi kweli. Maana mimi soma anajua kama fundi. Sisi kama Simba tuambie kwamba sisi kama Simba au kama washabiki wa Simba tumwambie ujumbe mmoja, ajipange mwakani, na kama asipojipanga vizuri, kama anaigiza, hata mlete Messi acheze pale.